Mambo yakanizidi na nikakasirika, nikaondoka. Nilikiadhibu chama kwa sababu ya matakwa yangu binafsi, haikuwa sahihi. Na ndio maana mwaka jana nilitubu na nikapata bahati. Miaka 10 baadaye, ujana wangu wote nilikaa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo kuna watu hapa wanadhani mtu kajiunga na chama juzi, wanadhani haijui CCM. Hapana, CCM tunaijua, lakini yapo mambo yanayotutoa, mambo ya msingi na mambo mengine sio ya msingi, ya binafsi. Lazima tujue. Jambo la pili ambalo mwalimu amelikemea katika kitabu hiki ni swala la fitina. Kanuni moja ya TANU na CCM baadaye, nitasema kweli daima, fitina kwangu ni mwiko. Je, wanachama ambao ni wafitini wameisha? Wapo. Unajuaje kama mtu ni mfitini? Mfitini yuko hivi. Tunakaa hapa, unaona Kitila anafanya kosa, anakosea, humwambii, unanyamaza, unamtegeshea ile kufanya kosa, halafu ukitoka hapo ndio unakwenda pembeni sasa kwenye makundi, sema yule jamaa mna kitu amefanya hiki na nimrekodi, unaona nimemrekodi huyo hapo, unachekelea. Fitina. Mwanachama mzuri wa CCM kwa mujibu wa Mwalimu, mwenzako akikosea pale pale unamwambia, lakini wanachama wa fitina hawatamwambia, watasubiri aharibikiwe zaidi, na lugha ya siku hizi watasubiri atumbuliwe. Halafu waseme tulijua tu. Hamna kitu, ni fitina. Kwa nini unajiambia? Kwa hiyo mwalimu hili jambo alikosoa. Lakini jambo la tatu alisema hivi, kosa ni kosa akifanya Dennis, lakini kosa hilo hilo akifanya Kilimba sio kosa. Sio, unanielewa? Au tuseme ukweli ni ukweli akisema Dennis, kitu hicho hicho akisema Kilimba sio kweli. Mwalimu alikemea jambo hili na alikemea kwa upande wa viongozi. Alisema aliona mwenendo katika chama ambapo viongozi walikuwa wakisema mambo hayo hayo wanashangiliwa, ila mambo hayo hayo akisema mtu wa kawaida anaadhibiwa. Alisema hiyo tabia ni tabia ya fitna na ni unafiki. Akasema ukweli ni ukweli, ukweli huwa haugawanyiki, uwe umesema na mtu mdogo ama umesema na mtu mkubwa. Na wauliza, je, siku hizi tabia ya kubagua makosa imeisha? Ipo. Kwamba kosa ni kosa akifanya mtu wa kawaida mdogo mdogo hivi, katibu wa tawi, katibu wa kata, ila kosa hilo hilo akifanya mwenyekiti wa chama mkoa, mnampiga na makofi, ila moyoni mnamtukana. Alisema jambo hili ni muhimu tuji sahihishe. Yapo mengi, lakini la mwisho, Mwalimu aliona tabia ambayo ilikuwa inaibuka kwa kasi ya kuchagua viongozi kwa sababu ya hila, kwa sababu ya vitisho, kwa sababu ya rushwa au ujanja ujanja mwingine, kwamba mtu anatisha watu kwamba hivi, kwa mfano mimi mbunge sasa, kuna uchaguzi unakuja, mtu anaanza kutisha sababu, yaani mimi hapa ni mtu mzito, yaani mimi hapa, yaani huwezi, yaani kwanza umepata tabu sana usiku uchaguzi. Kwa hiyo anajenga hofu. Sasa kama hoja ni hiyo, kwa nini tuna uchaguzi kila baada ya miaka 5? Sio hofu. Mtu kwa sababu ana madaraka fulani, kama mimi kama katibu mkuu hapa, nikitaka kugombea basi natisha kila mtu. Nakuja na gari ya serikali kubwa, nasumbua, natengeneza mazingira ambayo mtu mwingine anakosa fursa. Jambo hili lilionekana mwaka 62 na Mwalimu alilikemea. Mtu akabidhiwa waziri, basi inakuwa tabu, kwa sababu eti ni waziri, asitokee mtu mwingine kutaka nafasi hiyo. Lakini Chama cha Mapinduzi hakipo hivyo. Chama cha Mapinduzi kinatambua Kwamba kila baada ya miaka 5 kuna uchaguzi na wanachama wote wana haki na uhuru wa kuomba bila kujali nafasi yake. Sasa hii hofu ya kutiana hofu inatoka wapi? Lazima mkatae, na watu wazuri wa kukataa hofu hiyo ni UVCCM. Bahati mbaya ndio hasa wanaotishwa. Lakini Mwalimu aliona rushwa kwamba kwa sababu uchaguzi unakuja, watu walikuwa wanakaa mkao wa kupokea rushwa na watu walitafuta fedha, wakawa wanajigawa. Kwa hiyo ni jambo la kugawa fedha halijaanza juzi, lilikuwepo tangu wakati ule, na Mwalimu aliona akasema tujisahihishe. Limeisha. Watu hawapitipiti kugawa hela hapa ili mwachague, si ndio? Juzi katibu mkuu wa CCM alikemea mambo haya, yalionekana mapema na ni vizuri kuyakataa, au mambo mengine ya ujanja ujanja. Na la mwisho alizungumzia wana CCM kuacha kujielimisha. Alisisitiza sana umuhimu tujisaishe kwa kuanza kujielimisha. Sasa sijui kama siku hizi wana CCM wanajielimisha, lakini ulikuwa ni ujumbe wa Mwalimu ambao naamini bado ni muhimu. Kwa hiyo nitaka kueleza hayo machache kwamba Chama cha Mapinduzi uhai wake wote upo katika msingi wa kujisahihisha.